Naam, Kenya iko katika macho, vichwa na vinywa vya ulimwengu wakati huu ambapo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hili ama taifa hili, kizazi cha Gen Z na Millennia vimeongoza maandamano makubwa dhidi ya serikali kuhusu mswada wa fedha 2024 na mabadiliko ya uchumi. Mtandaoni mengi yamesemwa na bado yanaendelea kusemwa kupitia hashtagi mbalimbali, kwani ndiko maandamano hayo yalikopangiwa ama yalikopangwa na kwanza kwa kutumia alama za reli au hashtag kama vile Reject Finance Bill 2024, Revolution Kenya na Reject Not Amend. Maandamano haya yanaonyesha kizazi kilichoungana na kisichokuwa na uoga kama jinsi anavyotuarifu Mumbi Waweru.
Maandamano nchini Kenya yakiongozwa na kizazi cha Gen Z yamevutia umakini wa kimataifa kutokana na ukubwa, upangaji na athari zake. Kupitia mitandao ya TikTok, X, Facebook, WhatsApp na hata Instagram, waandamanaji walikubaliana kwa kanuni maalum za mavazi, walibeba vifaa muhimu na waliratibu matendo yao kwa nyakati na maeneo maalum. Juhudi zao ziliongezwa nguvu na uanaharakati mkubwa wa mtandaoni ambao umekuwa na jukumu muhimu katika kusambaza ujumbe wao na kupata uungwaji mkono. Umoja na dhamira ya harakati hizo vinaonekana katika madai yao ya kufutiliwa mbali kabisa kwa mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, wakikataa marekebisho yoyote ya sehemu. Kundi la wadukuzi la Anonymous limeongeza nguvu kwa kuunga mkono waandamanaji hadharani, ikionyesha zaidi ushawishi na upeo wa maandamano haya. Majibu ya mamlaka yamekuwa makali, huku karibu waandamanaji 400 wakikamatwa hadi sasa. Licha ya ukandamizaji, waandamanaji wanaendelea kujikusanya wakitumia mbinu bunifu kuonyesha kutoridhishwa kwao na kudumisha mwendo. Maandamano haya yamevutia umakini wa vyombo vya habari vya kimataifa, huku viongozi wa vijana wakitumia majukwaa na mitandao ya kijamii kuhamasisha na kuunganisha watu kwa ajili ya sababu yao. Waandamanaji wanaendelea kusisitiza kwamba sauti zao zitasikilizwa na haki itatendeka. Waandamanaji hao vijana hawajali kabila au dini, wanajiona kama taifa moja na watu wamoja. Mchanganyiko wao wa maandamano na uanaharakati wa mtandaoni unaonyesha enzi mpya ya upinzani yenye uungwaji mkono mkubwa na azma isiyo na woga ya kufikia lengo lao, wazazi na wakubwa wao nao wakiwaunga mkono. Mumbi Waweru, Dira ya Hope TV.